Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 32 ya mwaka wa Kanisa, na imebaki majuma mawili ndio tumalize mwaka B, tuanze mwaka C. Na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba ukarimu unaleta neema na baraka. Katika maisha yetu ya kawaida tunajua kwamba mwanadamu ameumbwa na mahitaji, na tumeumbwa ili tuweze kuona mahitaji na nia na shida za ndugu zetu. Lakini ukarimu hauleti umaskini. Mara nyingi tunadhania kwamba ukiwa mkarimu, ukipatia mtu kitu ama ukigawia mtu vitu vyako, mara nyingi watu wanadhania kwamba yote yataisha ama vitu vile ambavyo uko navyo vitaisha. Kwa mahesabu ya kawaida tunajua ukiwa na 1000 waanze kugawia watu, hiyo pesa inapungua. Lakini ukarimu ambao tunaombwa kwa Dominika ya leo ni ule ambao uko ndani ya moyo wetu. Mioyo yetu imejaa utajiri, na wakati ambao tunamengea ndugu zetu yale ambayo yako ndani ya moyo wetu, ama tukiwashirikisha yale ambayo tuko nayo, hata kama ni machache, lakini toke ndani ya moyo wetu, tunapata baraka na neema, na hivyo Mungu akosi kutuongezea kutoka hazina yake, kwa sababu tumetoa yale ambayo ametupa, na hivyo hivyo atatusindishia katika ukarimu wake. Moyo wa ukarimu ni neema na baraka, na Mungu atatuongezea. Je, wewe umekuwa mkarimu kwa ndugu zako? Je, wewe umekuwa mkarimu kwa Mungu? Je, wewe uko haji katika hali ya utoaji wako? Kutoa sio utajiri wa nje, lakini ni utajiri wa moyo ambao unadhihirika kwa matendo yetu. Basi tuombe ndugu zangu leo, Mungu atujalie tuweze kuwa wakarimu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 10 hadi 16. Na hapa tunaona ili tunafundishwa juu ya ukarimu. Yule mjane ambaye alimkaribisha na akaweza kumbegea huyu nabii Elija kile kidogo alichokuwa nacho, Mungu alimzidishia. Tunaona mjane wa Sarepta ni mfano mwafaka wa mtu ambaye hakuwa na chochote. Anasema kwamba alikuwa amebakia na kaunga kadogo na hivyo hivyo mafuta kidogo, ndio aweze kupika mkate ale pamoja na mtoto wake alafu wale. Lakini baada ya kuambiwa na nabii Elija aweze kumpikia, hakusita, alienda akampikia. Tunaambiwa kwamba ile chupa yake ya mafuta haikupungua na ile debe lake la unga halikupungua. Kutokana na ukarimu wake, Mungu akamzidishia mara ndufu. Mara nyingi ndugu zangu, tunaona kwamba hata kufanya vile huyu mjane alivyofanya ni kitu ngumu sana. Ukiwa umebakia na kitu kidogo na mtu akujie akwambia kwamba umpatie kile kidogo uko nacho, kwa kawaida hautampatia kwa sababu haujui kama muujiza utafanyika ama hujui kwamba utapata kingine. Mara nyingi tunakuwa na ubinafsi, sisi kwanza, alafu watu wale wengine waweze kuja hatua ya pili. Tunajiangalia maisha yetu ya kwanza, alafu maisha ya wale watu wale wengine inafuata. Sio vibaya, kwa sababu hiyo ndio mazingira ambayo tumejikuta. Lakini kuna kitu ambacho tunafundishwa na huyu mjane ya kwamba Mungu ndiye huyo huyo ambao ametupatia vitu vyote tulivyo navyo, na tukiombwa kitu unaweza kumpatia mtu kweli? Mtu akikuomba kitu unaweza kumpatia kweli? Katika maisha yetu tuna vitu vingi ambavyo Mungu ametujalia: pesa, mali, amekupatia utajiri, amekupatia ardhi. Mtu akija kwako akikuomba unaweza kumpatia? Kawaida hutampatia kwanza, utasita sita ndio uweze kufikiria kwamba utampa ama utamkataza. Lakini inaongozwa na kauli mbiu ya uchoyo na ubinafsi. Ndugu zangu, leo tunaombwa Na tunafundishwa kwamba tusiwe wachoyo kwa matumishi ya watu wengine, tusiwe wachoyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wale wengine. Mungu ndiye ametupatia haya yote, lakini hebu tujichunguze kwa kina, hebu tujichunguze zaidi. Je, wewe ni mchoyo wa kutoa? Huyu mjane alikuwa na kaunga kadogo, na hivyo hivyo akawa na mafuta, na alitoa hizo kwa sababu hizo ndio vile vitu ambavyo alikuwa navyo. Je, wewe unatoa zaka namna gani? Wewe unatoa sadaka namna gani? Wewe unatoa mavuno katika hali gani? Tunaambiwa kwamba Mungu ndiyo anayetupatia. Na hili ndio somo ambalo linaenda sawa na somo la Injili ya leo. Lakini ili tuweze kufahamu zaidi, Msaburi anatuambia maneno haya. Ni Zaburi ya 146. Bwana hushika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, naye huwafungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliofufuka, yeye huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, naye huwahifadhi wageni. Bwana huwategemeza yatima na wajane. Ndugu zangu, ni Mungu ambaye anatujalia neema zake. Na ndio tumesema hili somo la kwanza liko na uzito tukiliunganisha na somo letu la Injili. Injili yetu ya leo inatoka Mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi 44. Na ni Yesu akiangalia jinsi watu walivyotia mapesa katika sanduku. Na yeye anataka kufundisha ya kwamba kutoa hakutegemei wingi, lakini ni utajiri wa moyo. Yeye Yesu anaangalia vile watu walivyokuwa wanatoa sadaka, wengi wakitoa yale ambayo yamebakia, wengi wakitoa kwa sababu ni matajiri. Lakini huyu mama mjane, vile vile tu kama tulivyosikia katika somo la kwanza, yule mjane wa Sarepta, na kuna huyu mjane ambaye aliweka senti mbili, kile kidogo alichokuwa nacho, na Yesu akaweza kushukuru akisema, huyu mjane ametoa kile chote ambacho alikuwa nacho, na hakuwalinganisha na wale ambao walikuwa mbele yake. Ukarimu wa mama mjane aliyetoa bila kujibakisha. Kwa hivyo kutoa sio wingi, ndugu zangu, bali ni utajiri wa moyo. Ni mara ngapi unajiachia kwa ajili ya wengine? Ni mara ngapi ambao unajitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine? Ni mara ngapi ambao unaguzwa ndani ya moyo wako, alafu unaona mahitaji ya watu wale wengine, alafu unatoa vizuri? Je, wewe unatoa ndiposa uweze kuonekana? Wewe unatoa ndio watu waweze kukushukuru, ama waweze kupongeza, ama waweze kuona kwamba wewe ndio uko na pesa kuliko wale wengine? Je, wewe unatoa kwa sababu ni mabakio ya kile ambacho uko nacho? Wewe unatoa kwa sababu hiyo ni ile pesa ama sendi ambayo ulikuwa nayo? Je, wewe unatoa ndio uonekane ya kwamba unajali watu wale wengine, ama unajali kile ambacho watu wanatoa sadaka kwa ajili yake? Kwa sababu mara nyingi tunatoa ndio tuweze kuonekana, watu wakusifu ya kwamba umesimama, umetoa sadaka, umetoa katoa zaka, umetoa harambee, umetoa kile ambacho ulikuwa nacho. Ama saa zingine unatoa mabakio ya zile sendi ambazo ulibakisha baada ya kutoka shopping, ama yale ambayo yalibaki baada ya kufanya shughuli zako, ama ni zile, hii ni ile kazi ya ziada ambayo ulilipwa kule kazini, ama ni zile sendi ambayo mtu alikupatia change, ndio unakuja kutoa sadaka, ndio unakuja kutoa zaka, ndio unatoa kutoa kule kanisani. Kusaidia ni moyo, ndugu zangu, kutoa ni moyo, sio wingi wa yale ambao tuko nayo. Na wakati ambao unatoa, usijilinganishe na watu wale wengine. Usimame kutoa kwa sababu ndugu yako amesimama aende akatoa. Usitoe zaka 5,000 kwa sababu ndugu yako ameona ametoa 5,000. Usiende pale kuenda kufanya jambo kwa sababu ndugu yako amefanya. Ukiona watu wanaanza kuahidiana ili wasaidie, hata wewe unajiandikisha ndio uweze kuonekana kwamba wewe ni mmoja wao. Hapana, huko sio kujitoa. Kujitoa ni pale ambapo wewe mwenyewe unatoa mpaka unakuta kwamba kwa kweli nakuuma, kwa sababu umetoa kile ulichokuwa nacho.
Na wakati ambao tunatoa, Mungu hatakosa kutujalia wingi wa neema zake. Je, wewe unatoaje? Unatoa namna gani katika kanisa lako? Wakati ambao unapeleka zaka, unatoa aje? Wakati ambao unatoa sadaka, unatoa namna gani? Wakati ambao unatoa pesa kwa ajili ya mjengo ama kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, wewe unatoa namna gani? Wakati watu wanatoa ndio wasaidie watu wale wengine, wewe unatoa namna gani? Acha hali ya kujifanya kwamba wewe uko na pesa. Acha hali ya kujifanya ya kwamba wewe umeguzwa. Toa kulingana na moyo wako. Hata saa zingine unaweza kubeba kitu ambacho ni kidogo, hata hakilingani na miaka yako ama na ile kazi ambayo unafanya ama yale Mungu amekujalia katika maisha. Kabla usimame uende ukatoe, hebu jiangalie ni vitu gani Mungu amekujalia, na yale ambayo unatoa yanalingana na kile Mungu amekupatia, kwa sababu unaweza kuwa na vitu vingi na ukose kumtolea Mungu. Na ukumbuka hakuna sehemu utaenda na yale mali, ile mali uko nayo, utakufa uiache. Hakuna chochote utabeba ukienda kule kwa Mungu, lakini matendo mema yataandamana nawe. Fanya mambo vizuri, jitoe vizuri kwa Mungu, jisandaka kwa ajili ya watu wale wengine. Na hivyo hivyo wakati ambao unatoa, kumbuka vile tumesikia katika somo la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 9 aya 24 hadi 28, na ni kuhusu Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu. Yeye alijitoa kwa ajili ya maisha yetu ili tuweze kuinuliwa, tuweze kuwa matajiri, tuweze kuwa watu wa manufaa. Basi tumuunge Yesu Kristo ambaye katika utajiri wake alitushirikisha utajiri wake, katika upendo wake alitushirikisha, katika upole wake alitushirikisha, alitupatia kile alichokuwa nacho, kwa sababu aliona mahitaji yetu, aliona shida zetu, aliona mahangaiko yetu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu leo ili atujalie tuweze kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu, tuweze kutoa kwa moyo, tukikumbuka ya kwamba ukarimu waleta neema na baraka. Toa ili uweze kubarikiwa na uneemeshwe na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mama, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo unatujalia. Tunakuomba usidi kutubariki katika maisha yetu ili tukutolehe bila kujibakisha. Na hizo neema siandamane nasi, baraka zako siwezi kukaa na sisi, tutegemehe wewe katika kutoa kwetu, kwani tukitoa unatuzidishia. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare ndio tuweze kukua katika Living Word Homilies channel. Dominika njema.
Wote kuwasaidia walio